Hallelujah. Now this is the confession of Apostle Paul.
Hallelujah. Huu ni ukiri wa Mtume Paulo.
This is the affirmation of his faith.
Huu ni uhakika wa imani yake.
How strong and bold he was in the faith of Christ Jesus.
Jinsi gani alivyokuwa imara na jasiri kwenye imani ya Kristo.
He said, I am not ashamed of the gospel.
Anasema sionei haya Injili.
You know, some they feel ashamed to proclaim the gospel,
Wengine wanaona aibu kutangaza Injili,
to confess on the public that they are born again.
hata kukiri wazi kwamba wameokoka
You know, it looks like something to be ashamed of.
ya watu.
Gospel does not carry shame.
Lakini Injili haibebi aibu.
The gospel of Jesus carries glory.
Injili ya Kristo inabeba utukufu.
The gospel of Jesus carries honor.
Injili ya Kristo inabeba heshima.
So we have to be proud of this gospel.
Lazima tuwe tunajivunia hii Injili.
Hallelujah. He is not ashamed of the gospel.
Haleluya. Haonei haya Injili.
He is not ashamed.
Haonei haya.
Because it is the power of God to salvation.
Maana ni nguvu ya Mungu kwa wokovu.
That power is the resurrection power.
Hiyo nguvu ni nguvu ya ufufuo.
Hallelujah.
Haleluya.
And the resurrection power is the power of glory.
Nguvu ya ufufuo ni nguvu ya utukufu.
When Jesus is from the dead, he came with glory.
Yesu alipofufuka kutoka kwa wafu alikuja na utukufu.
So when we say gospel is the power to salvation, we mean that it is the resurrection power that carries glory.
Tunaposema Injili ni nguvu ya wokovu, ni nguvu ya ufufuo inayobeba utukufu.
And that glory is of saving man.
Na huo utukufu ni utukufu wa kuwaokoa wanadamu, ni utukufu wa wokovu.
It's the glory of salvation. Hallelujah.
Haleluya.
For in the righteousness of God is revealed
Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa
from faith to faith.
toka imani hata imani, toka imani hata imani.
From faith to faith. Now, the word from faith to faith, it speaks of the depth of faith.
Neno toka imani hata imani inaongelea vina vya imani, inaongelea viwango na vina.
It speaks of levels, dimensions, that we are not remaining at the same level.
Hatubaki kwenye kina kimoja.
It speaks of growing from faith to faith, from faith to faith.
Inaongelea kukua kutoka imani hata imani, kutoka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
As it is written, the just shall live by faith. We are given to live by faith.
Tumepewa kuishi kwa imani.
Now the Bible says it is written that the just shall live by faith.
Biblia inasema imeandikwa kwamba mwenye haki ataishi kwa imani.
So that is the righteousness of God.
Sasa hiyo ni haki ya Mungu.
We are given to move, to live, to walk from faith to faith.
Tumepewa kutembea, kuishi, kutembea toka imani hata imani, toka imani hata imani.
From faith to faith. The Bible says in him we live, we walk, and have our being.
Biblia inasema ndani yake tunaishi, tunaenenda na kuwa na uhai wetu.
That is in Acts chapter 17, verse 20.
Matendo 17 mstari wa 28.
In him we live, we walk, that is moving, and have our being.
Ndani yake tunaishi, tunaenenda, maana kutembea na kuwa na uhai wetu.
Now, the ability to move in him, to walk in him, to live in him, it's by faith.
Sasa uwezo wa kutembea ndani yake, kuenenda ndani yake, kuishi ndani yake ni kwa imani.
So when I say I live in Christ, it's by faith.
Naposema ninaishi ndani ya Kristo ni kwa imani.
I believe I'm in him.
Ninaamini niko ndani yake.
When I say I walk with God, there is nothing maybe outside to show you that God is here.
Naposema natembea na Mungu, hakuna pengine cha nje kwamba kinaonyesha Mungu yuko hapa.
But we don't walk by sight.
Lakini hatuenendi kwa kuona, tunaenda kwa imani.
We walk by faith. And that is the walk of a believer.
Na hiyo ni mwenendo wa muamini.
For we walk by faith, not by sight.
Maana tuenenda kwa imani, si kwa kuona.
You see? So how do we live in him?
Sasa tunaishije ndani yake?
How do we walk in him?
Tunaenendaje ndani yake?
How do we have our being in him?
Tunakuaje na uhai wetu ndani yake?
By faith.
Kwa imani.
You received him by faith.
Ulimpokea kwa imani.
You become a child of God by faith.
Unakuwa mtoto wa Mungu kwa imani.
You are a righteous of God by faith.
Wewe ni mwenye haki wa Mungu kwa imani.
We are justified through faith.
Tumehesabiwa haki kwa imani.
We are saved by grace in the faith that we have in Christ Jesus.
Tumeokolewa kwa neema. Kwa imani tulionao ndani ya Kristo Yesu.
It's by faith.
Ni kwa imani.
Anything that is living in a life of a believer, it's connected with faith.
Chochote kinachoishi kwenye maisha ya Mkristo mwamini kimeunganishwa na imani.
Faith is a supernatural breath.
Imani ni pumzi ya kiroho.
It's a supernatural breath that gives you life.
Ni pumzi ya kiungu inayokupa uzima.
So if you don't have faith,
Usipokuwa na imani
you are as a dead person.
ni kama mtu aliyekufa.
You are as a dead person.
Uko kama mfu.
You know what a dead body or a corpse cannot do?
Unajua kitu gani mwili uliokufa huwezi kufanya?
There are living organisms and non-living organisms.
Kuna viumbe hai na viumbe visivyo hai.
Non-living organisms cannot move, cannot walk, cannot produce.
Viumbe visivyo hai haviwezi kuenenda, haviwezi kutembea, haviwezi kuzaliana, vimekufa.
They are dead. So a believer cannot move without faith, cannot live without faith.
Sasa muamini hawezi kutembea pasipo imani, hawezi kuishi pasipo imani.
You will not be able to reproduce, to bring forth fruits without faith.
Hutaweza kuzaa, kuleta matunda pasipo imani.
So there must be faith.
Lazima kuwepo na imani.
Anything that is of God, for it to happen, there must be faith.
Chochote ambacho ni cha Mungu ili kitokee, lazima kuwe na imani.
For we walk by faith, not by sight.
Kwa maana twaenenda kwa imani, sio kwa kuona.
The Power of us to move.
Nguvu ya sisi kuenenda.
Movement is possible when faith is there.
Kuenenda kunawezekana pale imani ilipo.
Reproduction is possible when faith is there.
Kuzaliana kunawezekana pale imani ikiwepo.
I'm speaking in this in the life of a believer.
Sasa inaongelea maisha ya mwamini.
There is something that determines you are living, you are not dead.
Kuna kitu ambacho kinathibitisha kwamba wewe uko hai, haujafa.
And that is faith.
Na hicho ni imani.
That is faith.
Hicho ni imani.
What proves that you are living is faith.
Nini kinathibitisha kwamba unaishi? Ni imani.
You know, some people, they think like for you to be a living or a strong believer,
Unajua baadhi ya watu pengine wanafikiri kwamba ili wewe uwe mwamini aliye imara,
they think it's just by maybe you fast or you pray.
wanafikiri pengine ni kwa kufunga tu au unaomba tu.
No.
Hapana.
Some people, they even come to church, but there is dead person.
Kuna baadhi ya watu wanakuja hata kanisani, lakini ni mtu aliyekufa.
Because there is no faith at all.
Maana hakuna imani kabisa.
There is nothing they believe.
Hakuna wanachokiamini.
Faith is very important.
Imani ni ya muhimu sana.
Because even praying without faith is nothing.
Sababu hata maombi pasipo imani hakuna kitu.
Fasting without faith is nothing.
Kufunga pasipo imani ni bure.
You will profit nothing from whatever that you do without faith.
Hautafaidi chochote kwenye chochote unachokifanya pasipo imani.
The Bible says that whatever you pray, whatever you ask, you do, do it by faith.
Biblia inasema kwamba chochote uombacho, chochote unachoomba na kufanya, kifanye kwa imani.
Because it's by faith what you are doing will be of the living one.
Sababu kwa imani kile unachokifanya kitakuwa hai.
So you must understand the fundamental activity of faith in our lives.
Lazima uelewe umuhimu wa imani kwenye maisha yetu.
How faith works.
Jinsi imani inatenda kazi.
How do we walk in miracles?
Tunatembeaje katika miujiza?
Miracles, these are mighty works of God.
Miujiza ni matendo makuu ya Mungu.
These are things that God is working beyond human understanding.
Ni mambo ambayo Mungu anafanya ambayo yamezidi akili ya binadamu.
These are supernaturals. You can't walk in a supernatural without faith.
Huwezi kutembea katika vitu vya kiungu pasipo imani.
You must have faith.
Lazima uwe na imani.
And you must see yourself having faith of walking and working miracles.
Lazima ujione pia ukiwa na imani ya kutembea na kufanya miujiza.
You know, when I was meditating about this word,
Unajua, nilipokuwa nikitafakari kuhusu hilo,
I saw something very special in the ministry of Jesus Christ.
niliona kitu cha kipekee kwenye huduma ya Yesu Kristo.
In the ministry of Jesus Christ.
Kwenye huduma ya Yesu Kristo.
Jesus, when he came, we see he did a lot of miracles.
Yesu alipokuja, tunaona alifanya miujiza mingi mno sana.
But there is something I saw.
Lakini kuna kitu nilikiona.
Jesus did miracles, but yet he gave power and authority.
Yesu alifanya miujiza, lakini bado aliwapa mamlaka na nguvu.
He gave command to his disciples.
Alitoa mamlaka kwa wanafunzi wake.
So Jesus, he made disciples and he gave them power to cast out devils, to heal the sick, to raise the dead.
Yesu aliwafanya wanafunzi wake, akawapa nguvu ya kukemea mapepo na kuponya wagonjwa na kufufua wafu.
You know what I learned there?
Unajua hapo nimejifunza nini?
Jesus Christ is not only calling us for receiving miracles, he is making us miracle workers.
Yesu Kristo hatuiti tu tupokee miujiza, anatufanya watenda miujiza.
So he wants you to receive a miracle, but also to know how to perform a miracle.
Anataka upokee muujiza, lakini pia ujue namna ya kutenda muujiza.
And that is what I want us to experience in this week.
Na ndivyo nataka tuone kwenye wiki hii.
Not just to receive a miracle.
Sio tu upokee muujiza, lakini lazima utembee katika miujiza.
You must walk in miracles. You must work miracles in the name of Jesus.
Lazima ufanye miujiza kwa jina la Yesu.
Once we cast out a demon out of a person, now you have to stand and receive power and start to cast out demons from others.
Tunapotoa mpepo ndani ya mtu, lazima usimame na upokee nguvu na uanze kukemea mapepo kwa wengine.
Once you are healed, you have to see the healing anointing working in you to heal those who are sick.
Punde unapopona, lazima upokee upako wa uponyaji ukifanya kazi kuponya wagonjwa wengine.
And that is a perfect balance in the new covenant.
Na huo ndio uwiano kamilifu katika Agano Jipya.
Because we are not set up to be only watchers. We are not just watching what is happening.
Hatujawekwa kuwa watazamaji tu.
We are not observers only. No.
Sio tu watazamaji tu.
Because in the way of seeing things, we become doers.
Katika namna ya kuona vitu tunafanyika.
When you see something, you have received it.
Nilisema unapoona kitu umekipokea.
That is the spiritual principle.
Hiyo ni kanuni ya kiroho.
Once you see someone is healing a sick, it is yours.
Unapoona mtu anaponya magonjwa ni cha kwako.
Now you have it because the same spirit
Unacho.